Wanachama wenzangu wa Bandarini SACCOS, leo tarehe 20 kwa furaha kubwa kabisa tumeanza semina pamoja na mikutano ya matawi ambayo inafanyika kila walipo wanachama wetu, lengo likiwa ni kuwapa mrejesho wa yale yaliyofanyika na yale yaliyoshindikana kufanyika ni kwa nini na mipango inayofuata. Ni furaha kwa sababu tunatimiza masharti, kanuni na taratibu za kuongoza hivi vyama vya ushirika. Hivyo tunapolianza swala hili tunalianza huku tukiona kabisa tunatembea katika sehemu sahihi ambavyo inatusaidia kama chama kusogea mbele. Ndugu wanachama, leo furaha imeongezeka zaidi kutokana na namna ambavyo mwitikio, usikivu, ufuatiliaji na maswali yenye nia ya kujenga uliotokea kwa wenzetu walioanza semina kwa maana ya makao makuu na Bandari College. Kwa pamoja tumekuwa na kikao kizuri sana pale One Stop Center ambacho unaona ukiwa empower wanachama, ukipata wanachama makini wanaotambua chama chao na kujitambua, basi ujue unaelekea kupata chama makini na chama kikubwa. Hali ya ile oya oya au nini ukiikosa kwenye chama, unaona watu wanatumia kama hii mikutano kama ni platform sahihi za kueleza yao na kukubali kufundishwa yale ambayo pengine walikuwa wayafahamu. Bandarini SACCOS ni muumini mzuri sana wa elimu. Miaka na miaka tunasisitiza elimu, elimu kwa wanachama wetu. Tunaweza tukapata elimu ya fedha ambayo ni kitu kikubwa sana, lakini kwa muda mfupi kidogo twende tunafundishana kuliko kuacha. Lakini pia kuna elimu ya ushirika. Wapo wengi, hata mimi nilikuwa hivyo. Unafika sehemu unadhani taasisi au mabenki yanavyojiendesha, unahisi na chama chako kinapaswa kujiendesha hivyo. Hapana. Bandarini SACCOS tutakwenda mbele, tutarudi nyuma, ni chama cha ushirika. Kwa lazima uijue elimu ya ushirika ili kusudi ikupe mipaka ya kuwaza na kufikiri kwamba haya mengine inawezekana yanakwenda nje ya elimu ya ushirika, kwa hiyo yatakurudisha kwenye elimu ya ushirika na maisha yatakwenda. Kwa hiyo tunawajibika kuzipata hizi elimu mara kwa mara. Ndio maana tumeweka utaratibu hauishi mwaka, tutengeneze mada ambayo tunaona inafaa katika nyakati hizo, watu waweze kujifunza, lakini watu waweze kuuliza. Kwa maana hiyo, naomba niwakaribishe tena na tena wanachama wa Bandarini SACCOS. Jitihada zimefanyika, tumetoa matangazo ya semina pamoja na uchaguzi. Tunashukuru mwitikio umekuwa mkubwa sana wa wanachama kuomba kuwa wawakilishi, huku tukitambua huwezi kuwa kiongozi wa bodi kama hujakuwa mwakilishi. Kwa hiyo watu wamelijua hilo, na yote hiyo ni kutokana na elimu wanazopata kila siku. Kwa hiyo katika semina tutapata mafunzo, katika mkutano mkuu pamoja na yote kuna ratiba ya kufanya uchaguzi. Kwa hiyo niwaombe, pamoja na majukumu tulionayo, itoshe kusema ni wakati sahihi wa kuhakikisha unapanga ratiba yako uweze kushiriki kwenye semina na mikutano. Lakini kwa kutambua nature ya kazi zetu, tumesema unaweza ukawa umebanana, labda leo ulikuwa na majukumu ya mwajiri, tumetoa nafasi ukupata semina hii, unaweza ukaja kuipata kwenye idara nyingine. Bahati nzuri mafunzo yote na semina na mikutano yanafanyika pale One Stop Center. Kwa kama leo ulikosa, inamaanisha unaweza ukasubiri semina ya wenzetu wa container, ya wenzetu wa security, ya wenzetu wa general cargo, wenzetu wa Roro, ukashiriki. Hiyo ni room tumetoa kwa sababu lengo kile tunachopanga ukipate na ukipate. Isipokuwa lipo swala la uchaguzi. Unapoweza kukosa kuchagua mwakilishi wako kwenye idara yako, hautopata haki hiyo ya msingi iwapo utashiriki mkutano wa idara nyingine, kwa sababu hutokuwa na room ya kumpigia kura mgombea, kwa sababu wewe haupo kwenye orodha ya watu wanaostahili kupiga kura katika idara husika. Mwisho, nitoe shukrani nyingi sana kwa management na uongozi wa Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania. Wameweza kuwa karibu na sisi na tumekuwa tukifika katika shida yetu au ombi letu lolote, wameipa kipaumbele sana Bandarini SACCOS, kiasi kwamba leo tunafanya mikutano katika eneo kubwa lenye nafasi. Nimshukuru mkurugenzi mkuu kaka yetu Na rafiki yetu Bwana Mbosa kwa kuweza kutambua uwepo wa Bandarini SACCOS katika TPA. Lakini niwashukuru na viongozi wote wanaomsaidia kazi. Hatujawahi kukwama. Hatujawahi kukwama. Mwisho kama sio mwisho kabisa ni kuwakaribisha wanachama wote. Utakaposikia ombi hili, japo tumeshafanya matangazo, machapisho mbalimbali na message za mara kwa mara, lakini utakaposikia tangazo hili, mwambie na mwenzio aangalie lini anatakiwa apate semina, lini anatakiwa afanye mkutano, ili ushiriki uweze kuwa mkubwa. Tulisogeze mbele gurudumu la Bandarini SACCOS kwa pamoja. Asante sana.
Mimi naitwa Ibrahim Jumanne Rusuguma, mwanachama wa Bandari SACCOS. Kwa sasa nipo kwenye tawi la makao makuu, lakini naomba leo nijikite zaidi katika kuelezea kwenye kuhudhuria mkutano wa leo. Moja ambalo kubwa mimi binafsi ambalo nimejifunza ni kuweka akiba. Siku zote huwa naweka akiba, lakini nilikuwa sijui ni kiwango gani cha kuweka akiba kitakuwa kizuri kwangu. Leo baada ya mwezeshaji kueleza kwamba asilimia nzuri ya kuweka akiba ni pato lako lile unalolipata 20% ndio una. Pamoja na hilo nimejifunza mengi katika masuala ya fedha. Mengi sana nimejifunza katika masuala ya fedha. Wito wangu kwa wanachama wa SACCOS, inatokea mikutano kama hii ambao wanachama tunaitwa katika kupata elimu katika mambo ya ushirika na fedha, ni vizuri sana tuje tusikilize, kwa sababu kusikiliza ni jambo moja muhimu sana. Unaweza kuwa unakijua, lakini katika jinsi ya kuliendea lile jambo unakuwa huwezi kulijua jinsi ya kuliendea lile jambo kitaalamu, sababu wawezeshaji wengi ni tayari wameshapata maarifa ya kukaa darasani. Kwa hiyo mimi nawashauri wanachama hasa Bandari SACCOS, inapotokea mikutano kama hii, weka muda wako na akili yako kumsikiliza mwezeshaji. Achana na simu, weka simu pembeni, sikiliza, kuna jambo la kujifunza katika hii mikutano.